J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Yes, Lupaso kama kawaida, mashabiki tayari wameanza kufika. Huyo ni Kamshange, shabiki wa Simba Sports Club. Mapema sana amefika hapa Lupaso. Mambo vipi?
Bana, mambo poa.
Shwari kabisa.
Shukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, mapema sana umefika, lakini tukiona mashabiki wa Simba kama mnasuasua kwa sababu mechi yenu ni mapema sana, lakini sioni mashabiki wa Simba mkiwa na ari ya kujitokeza uwanjani.
Hii kwanza ni asubuhi na pia leo ni siku ya Jumapili, wengi wao wapo katika makanisani. Kwa hiyo mimi nasema bado muda upo. Ni asubuhi na wengineo mashabiki wa Simba wanaonekana wengi tu kama unavyoona katika uwanja Benjamin Mkapa. Wanarejea katika dimba hili kuja kuishuhudia Simba Sports Club ikiwa inamkabili Coastal Union. Yeah.
Bwana, juzi tulipiga story, ulikuja hapa bwana, ulivimba sana ubaya ubwela, lakini wapinzani wako wakakukanda bwana.
Bado tunavimba.
Tunaona leo umekuja kinyonge.
Ule mpira wewe unaonaje? Wale watoto unaonaje mpira? Yaani hata wao wenyewe baada ya dakika 90 kuisha hawaamini macho yao kwamba ina maana sisi tulivyo tarajia mategemeo yao yalikuwa ni tofauti. Watoto wamecheza mpira mzuri. Yaani kiukweli mpaka hata watu wengine hawaamini kwamba Simba hii itapigwa goli 5, lakini Simba ni Simba ambayo imerudi tena, ni Simba ambayo ubaya ubwela, na kweli ubaya huu watu wameuona katika siku ya dabi hapa. Mimi niweze kuambia mashabiki wote tukae, yani viongozi wote wa matawi na viongozi wote wa klabu. Simba sasa hivi ni ushirikiano baina ya viongozi wa matawi kufanya yale ambayo yanahitajika kufanyika ili Simba iweze kufika mbali. Watu wasikae kimya. Simba hii jamani imeonyesha watoto wameonyesha vipaji vikubwa sana katika siku ya dabi.
Lakini mashabiki wa Young Africans wanasema kama ingekuwa sio mwamuzi na amechezesha sawa, basi Simba walikuwa na goli lako moja, wao walikuwa na goli zao kama 4 hivi.
Na siku ile kiukweli hata Yanga mwenyewe angekufa nyingi sana, kwa sababu yani mipira ambayo alikuwa anapelekewa moto ule, ina maana si tungewahi tu angekufa nyingi sana kwa watoto wale pale. Ila kwa sababu tayari ni mbinu ambazo kwanza tulikosa nafasi nyingi ambazo walizotengeneza zikawa si bahati nzuri, ila mimi naamini kwamba kufungwa sio kwamba ndio kurudi nyuma, watu bado wanazidi kusonga mbele. Tukutane kwenye ligi, na pia wametujenga kisaikolojia, kimfumo, na pia watu washajuana kwamba Aziz Ki anachezaje, mtoto Ahua anachezaje. Kwa hiyo mimi nasema tukutane katika ligi. Kikubwa ni ligi. Hii ni kama ni ufunguzi burudani. Yeah.
Lakini nakuja kulikuwa na kombe, umemshindwa mtani wako, amekupiga tena, yani inahesabika amekufunga.
Kwani mimi sijaye kumfunga? Mimi nimemfunga tena mara nyingi. Yaani hakuna klabu ambayo isiyomfunga ama isiyowafunga hawa mandaza. Maana wale ni mandaza, tushawafunga mandaza mara kibao sana. Hawezi kushindana na sisi. Mimi ukinifunga umenibahatisha. Yani hiyo umenibahatisha, na ukae ukijua kwamba siku nikishafunga booster, ina maana wewe ujiandae sana. Kwa sababu nitakuwa nakuja kivingine, sio kama unavyonifahamu. Yeah.
Komenti za mashabiki wa soka wanasema kwamba Simba Sports Club kufungwa goli moja na Young Africans kwake yeye ni mafanikio makubwa. Yani imekuwa ni kipimo ambacho ameona kama Yanga amenifunga goli moja, basi mimi nina timu nzuri. Kwa hiyo hiyo mnakubaliana kwamba Yanga washindani wenu wana timu bora, kwamba ukijipima nao ukipata goli moja basi wewe kiwango chako kidogo kimekuwa kime improve.
Ule ni mchezo, na mchezo siku zote watu wanaangalia Simba amecheza na Yanga amecheza. Kwa hiyo Yanga ilicheza na ikafikia kipindi imekata kinini kile. Kwa hiyo unakuta ile pressure ilifanyaje, ilishuka kiupande wa Yanga mpaka wao wenyewe hawaamini. Ule ni mchezo umechezwa brother. Kikubwa mimi niweze kuambia mashabiki, Simba amecheza mpira na sio kumfunga Yanga ndio kwamba Simba aseme kwamba mimi nina timu.
Ile timu ni timu na imesajiliwa na watu wametoka mbali, mataifa mbalimbali kuja kuipambania klabu hii. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Simba ana mpira mzuri na pia Yanga ajiandae. Yanga ana mpira. Mpira aliocheza ule mpira kukimbizana kimbizana tu. Wewe angalie zile press watoto ambazo walikuwa wanazitoa. Mtoto anatoa pasi nzuri mpaka watu wenyewe watu waamini. Sema nafasi tu ndogo ndogo ambazo katika upande wa Shabalala na Baba Esther. Ni kuna vitu ambavyo wanatakiwa wale waweze kupikwa vizuri ili waweze kuperform vizuri zaidi.
Comment ya mafuta na maji yamejitenga, yani kwamba watatu na wanne leo wanacheza saa 9, wanaita mechi ya ufunguzi, wamebatiza jina hivyo. Wa klabu bingwa wanakutana kwenye mechi yao baadaye.
Sio comment ya mafuta na maji imejitenga. Sema kwamba wakubwa wanacheza kwa sababu sisi ndio tunaanza. Wakubwa wanacheza, mkubwa. Kwa sababu mkubwa ndio Simba Sports Club, lazima umweke kwanza.
Kubwa sana anacheza usiku,
Baba, Simba mara ngapi imeenda kimataifa? Simba mara ngapi inakuja hapa inafanya makubwa na klabu kubwa? Wewe unataka useme kwamba umpe cheo mtoto mdogo? Haiwezekani babu.
unacheza saa 9 jua kali,
Mimi nacheza saa 9 ndio jua kwamba muda ambao unatakiwa yani mwanaume apambane atoke jasho. Mwanaume huwezi kwenda kazini bila kutoka jasho.
unacheza mshindi wa tatu wao wanacheza fainali.
Hii ni derby. Hii ni derby ya leo dhidi ya Simba na Coastal Union kwa sababu Coastal ni wakubwa na pia wamesajili, wapo vizuri.
Dabi sio kwamba watani wako wanacheza na Azam ndio dabi ya Mzizima wote kutoka Dar es Salaam.
Siku zote Simba anacheza derby. Simba hachezi friendly match. Yaani Simba anacheza derby. Popote unapomuona Simba anacheza ni derby. Sasa hii mimi nasema kwamba tukutane katika uwanja Benjamin Mkapa majira ya saa 9 tuangalie wapi panavuja.
Kwa upande wa mtani wako leo kule unaona mambo yatakuwaje kati yake na mwanalambalamba Azam FC matajiri wa Chamazi?
Unajua kama kawaida Azam huwa anataka kumlambisha mtu. Na mimi leo nipo katika upande wa Azam, namsupport.
Lakini rekodi Young Africans anachoringia kila anapokutana na Azam kwenye mchezo wote ambao kuna kitu kinagombaniwa kwa hiyo siku, huwa Young Africans ana advantage kubwa sana ya kubeba ubingwa.
Usio kachukulia kila Jumapili wewe unashinda tu. Kila Jumapili unashinda tu. Kumbuka kuna watu pia wanahitaji kushinda katika mchezo huu. Azam nampa 100% na Azam akiwa amefanya usajili mzuri na ambao usajili umeonekana na amesajili kuliko hata huyo Yanga. Yanga amewachukua hao sio chama vilema, amewachukua kina Baleke wa hujumu uchumi, amechukua walemavu wa akili. Leo hii Azam amewachukua watu kutoka mataifa mbalimbali. Kutoka mataifa mbalimbali. Wapi hapa? Wapi hapa? Kuna mtoto mmoja nilimuona hatari sana. Hatari sana. Yaani Azam kiukweli hakuna mtu anomweza. Hakuna mtu anomweza. Kwa hiyo Azam mimi nampa 100% leo.
Usimalize maneno Kamshange.
Mimi nasema hivi ukaronga ukabinda. Yaani wewe ukiongea usimalize.
Bwana
Bakisha na baadaye.
unayatupa sana maneno Kamshange.
Nakwambieje? Mimi nakwambia nampa 100% Azam. Atampiga nyingi leo hapa.
Goli ngapi anampiga?
Kwanza kuna Sopu. Sopu leo hawa kina Young African leo atakula nyingi kwa Sopu kwa sababu Sopu ndio mtu wao wa kuwajaza mabao.
Bwana
Mimi nakwambia.
Sawa sawa. Kamshange leo, lakini tunaona ubaya ubwela leo haujakuwepo kama mechi ya dabi.
Huu ubaya kama kawaida. Ubaya huu hapa.
Uliaibika Kamshange.
Ubaya huu hapo.
Sio kama juzi.
Kama vipi? Huu ubaya huu hapo bwana. Waambie ubaya huu hapo. Kama kawaida sisi tunapotembea ubaya ubwela umerudi tena. Kwa hiyo wewe kama unaona ubaya kwako wewe, ubaya usubirie sasa endapo utakaponihitaji mimi ubaya ndio utafute ubaya utaupata.
Sawa sawa. Neno la mwisho unawaambia nini mashabiki wa Simba? Wamefika mapema sana Benjamin Mkapa. Nini ambacho unaweza kuambia unachokiona hapa hivi sasa?
Mimi niweze kuambia kwamba mashabiki wa Simba wasiwasikilize watu wa pembeni, wasiwasikilize watu ambao wanazungumza maneno potofu, ili mradi kuturudisha nyuma sisi tuweze kushuka chini zaidi. Kikubwa tuweze kushikamana, kikubwa tuangalie nani klabu yetu, wachezaji wetu, jinsi ya kuisapoti timu yetu ili iweze kufika mbali. Asante.
Nikushukuru sana.
Asante.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.